Ni Jumanne nyingine tena ya Machi 25. Karibuni ndugu wapenzi watazamaji, kama ilivyo ada katika kipindi chetu pendwa cha Jitambue. Jitambue yetu ya leo inahusu wasichana, wavulana, yani ni watoto zetu. Kipindi hiki huletwa kwenu nasi watangazaji wenu Nasra Matola na
Neema Shabani Ngaranda.
kipindi chetu cha leo tunazungumzia baadhi ya watoto. Kuna baadhi ya watoto wakishaona wazazi wao Danema wana uwezo fulani, wanakimbilia majukumu haraka sana, kama watoto wa kiume.
Mm.
Anakuambia baba, mimi nimemwona msichana kule nataka nioe nini. Hakumbuki yeye hafanyi kazi yoyote, na kazi kijana kama huyu anakataa kazi.
Mm.
Ukiuliza baba ana 200, basi atadai mwanamke, kataka mwenye jukumu, kule baba atafanya nini? Atamuolea yule mke.
Mm.
Sasa wewe baba yako yuko hai kakuolea mwanamke. Sasa basi madhali umetaka wewe mwenyewe majukumu, kafanya hata vibarua, mtoto huyu hataki kibarua chochote, ye madhali yupo ndani tu, baba atatafuta. Kweli ni haki?
Kwa kweli hiyo sio haki. Kama majukumu ya kuoa umeyataka mwenyewe, hamna mtu anakwambia au alokushika mkono twende ukaoe. Lakini wapo kuna baadhi ya wazazi wengine utaona wanapenda watoto wao kuwaolea. Kuna mtoto pale nimempenda, nataka umuoe. Sasa mwisho wa siku, siku upo, siku haupo, Mwenyezi Mungu kakuchukua. Hasa jukumu kama lile linakuwa sio zuri, kwa sababu anakuwa yeye sasa kila kitu anakutegemea wewe. Yeye tena hafanyi shughuli yoyote. Ukiuliza pale nyumba ipo, baba yupo na mama yupo, hata kama mke wangu akizaa najua nitasaidiwa lile kwa lolote lile. Amekuwa mjamzito nini, kwa hiyo zile huduma zote utakuta anafanya yule mzazi wake wa kiume.
Kwa hiyo pale inatakiwa tujitambue wazazi na mtoto mwenyewe.
Eh.
Maana kama walivyosema Neema, kuna baadhi ya watoto wengine shindikizo kubwa, yaani leo ukishamwambia kwamba we mtoto bado umri wako hujafikia, bwana baba mimi kama vipi mimi bora nile sumu.
Mm.
Sasa mzazi kitendo cha mwanae kula sumu kinakuwa kizito, anaona bora nimfanye nini?
Anakuwa haelewi. Eh.
Nimlizishe mwanangu. Sasa wewe mtoto mpaka unafikia hatua unamwambia baba yako, mimi kama mimi usiponiolea yule mwanamke nitakula sumu.
Nimlizishe mwanangu.
Kweli?
Eh.
Unajitambua kweli we mtoto?
Ah, jitambui kwa kweli.
Yaani kwamba basi hili sio kwa wavulana tu.
Mm.
Hata wasichana wetu. Utakuta binti akishafika form 4 tu, labda endelee, labda kafeli pale form 4, mzazi unasema bwana nikuendeleze na masomo hivi.
Mm. Eh.
Mtoto anang'ang'ania kwamba mimi sitaki chochote, mimi nataka kuolewa.
Mm.
Unataka kuolewa, je mwanangu umejipanga vipi? Na mtu wangu mwenyewe anataka kunioa. Mtu mwenyewe anampangia anataka kumuoa, ana kula kwao, kila kitu kwao.
Kula kwao, kila kitu kwao.
Sasa wewe unang'ang'ania nini nataka kuoa? Wewe mtoto unajitambua?
Mm.
Elimu kwanza, kuolewa utaolewa tu baadaye.
Eh, na wanaume wapo wengi, sio kwamba wataisha.
Sana tu, kwa sababu
Na hayo mambo yenyewe anayakimbilia yani ataishi nayo mpaka atayachoka kwa kifupi. Lakini pale unakuwa kama ni usichana tu kutaka majukumu ambayo umri sio wa kwake.
sana kabisa.
Lakini itafikia kipindi sasa utaolewa, utasema ah, ningejuta, yani najuta, ningejua bora hata ningefanya kazi au ningemsikiliza wazazi wangu.
Kweli kabisa. Majuto ni mjukuu.
E, majuto ni mjukuu. Yaani hapo wewe muda wako unakuwa ushapita.
Kweli.
Nilipata mimi wazazi walikuwa tayari mimi kunisomesha, ila wewe mwenyewe tu ukataka kielele cha kutaka kwenda kuanza maisha, umri sio wako, na ule mtu mwenyewe anaenda kuanza naye maisha, hata maisha hayajui.
Na hata kama mwingine anajua maisha labda ana kijiuwezo chake, lakini kwa sababu muda ule anakuwa anakuhitaji wewe, lazima atafanya nini? Atajifanya kwamba yupo karibu na wewe na nini. Kumbe hujui kwamba hawa wanaume, watoto zetu muangalie, wanaume ni wadanganyifu. Atakudanganya wewe pale kwa sababu wewe bado msichana. Akishakuharibia usichana wako tu, yule baba mwenzio anahama tena, anatafuta mwingine. Kwa hiyo kama mtoto unaojitambua, mzazi akikwambia soma kwanza, wewe shikilia swala la kusoma. Huyo hayo majukumu unayotafuta, si kuolewa, si kuoa, utakutana nayo tu. Mbona hiyo haiepukiki kwamba mtu ukishafika umri utaoa tu, utafika umri utaolewa. Sio kwamba kabla yani unaacha shule kwa sababu unakimbilia kwamba nimepata mwenzangu, umepata mwenzako, kwa hiyo umemtoa wapi?
Angalia kwanza elimu, elimu ndio kila kitu. Sio mtoto usiojitambua unakimbilia kuolewa. Nikwambie Danaima, kuna binti moja imefikia hatua ni kakataa kabisa shule.
Eh.
Tena huyu binti kwa bahati mbaya analelewa tu na shangazi yake, maskini ya Mungu.
Mm.
Baba yake ameshafariki, shangazi yake anajitutumua, binti yangu asome, madhali kakangu kaniachia mtoto asome.
Mm. Nimwendeleze.
Lakini anavyomfanyia shangazi yake inafikia hatua anakataa katu katu shule.
Eh.
Mimi siendi. Kama vipi anamuuliza, wewe shangazi mwenyewe umesoma, hapo ulipokisoma umekipata nini?
Mpaka hapo ulipofikia.
Mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo bora mimi bora niolewe tu.
Mm.
Alafu huko huko anakong'ang'ania kuolewa, hakuna mbele wala nyuma. Hivi we mtoto kweli unajitambua? Yaani uache elimu kisa unakimbilia kuolewa? Yaani
Kwa kweli inakuwa haipendezi. Yaani haipendezi. Kwanza uangalie kwa maisha sasa hivi, uangalie kwanza na mtu mwenyewe wa kukuoa. Sio tuseme kwamba tuchague. Unaangalia kwanza yuko vipi? Anajituma?
kweli kabisa.
Sio mwisho wa siku wewe ukimwona mtu, manake wasichana sasa hivi wanamtaka, wanaita sharobaro.
Wakiona tu suruali kaishusha magotini basi ndo mwanamume.
Wewe anakuambia handsome, handsome, yuko vizuri. Sasa wale handsome wale mara nyingi wanakuwaga, mara nyingi wanajiangalia miili yao.
Kweli kabisa.
Kazi ngumu kujishughulisha shughulisha wao kwa kifupi hawawezi.
Sana kabisa.
Yani anajiangalia kuvaa vizuri, kupendeza, ili wale wanawake wawe wanamvutia. Sasa wewe kesho na kesho kutwa yule umempenda, una uhakika yuko uko wewe peke yako?
Tena nikwambie Naima, hawa watu yani maesa mnaosema mara nyingi sana, yani kama ulivyosema anajiangalia mwenyewe.
Mm. Eh.
Hata wewe akija kukuoa akikuweka mbendani, usizanie wewe atakununulia hata kipande cha kanga.
Eh.
Yaani yeye atataka ajipendezeshe mwenyewe ili mtaani aonekane. Kwa hiyo akipata 200 yake anaenda kwa nani kujivaisha mwenyewe.
Eh. Kununua nguo.
Sasa wewe je, unakimbilia kuolewa pale shule unakataa. Unataka tu ukaolewe. Umeshaenda kule kuolewa. Yule mwanamume hakununuli chochote wala kitu chochote. Unarudi tena jukumu unarudisha tena kwa mzazi. Hivi wewe mtoto unajitambua kweli?
Hapo tena ukute anarudi kwa mzazi asipojitambua, ukute ana watoto hata wawili.
Umeona? Alishwe yeye mwanawe.
Sasa yale majukumu yale unafikiri pale unampelekea nani?
Unampelekea mzazi wako.
Unampelekea mzazi wako. Kwa maana ndio maana tunasema watoto wa sasa hivi wenyewe wanakuambia miaka 2000, watoto wa miaka 2000 hawaangalii kusema mtu huyu anajituma, anaweza nikaenda nikaishi naye, au mtu huyu ni mtu ambaye wa kujiangalia yeye kama yeye, hilo hawaangalii. Yeye anachoangalia ni ule handsome tu basi. Aangalii maisha ya mbele itakuwaje, kwamba mimi nitakuwa na watoto au nitakuwa na familia inaniangalia. Kwa sababu anasema sasa hivi, sio kwa sasa hivi, sisi asilimia kubwa watu ambao tuliolewa tunakuwa na majukumu hata kwenye familia zetu. Utasikia kuna michango hii, kuna mtu anaumwa, kuna tatizo hili, misiba, yani kuna yale mambo ya jamii yale.
Sana kabisa.
Sasa yeye ndio ushaolewa mtu wa hivyo. Kutwa yeye yuko bize na nyumbani kwake. Kwa hiyo mpaka yeye kule kwao amuende akamuombe babake. Baba, mke wangu kwao kuna hili na hili, kweli inawezekana? Wewe kila siku mtu wa kumuombea kuomba tu kwa babake mzazi ili akusaidie wewe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo pale wewe, kwa sisi wanawake kweli inapendeza kweli?
Haipendezi. Ndio maana tunasema kwamba mabinti zetu na yaani tuseme watoto zetu kwa jumla, mnatakiwa mjitambue kabla kufanya uamuzi.
Eh. Eh.
Sio mnakurupuka tu mnafanya uamuzi bila kujitambua. Kwamba kwa sababu wewe unaona hapa, unatakiwa ujitambue, uangalie mbele.
Eh.
Unaona kwamba leo kweli huyu mwanamke, najua nikwambie kitu Naima, wasichana wengi au wavulana wengi wanapendaga vile siku ya ndoa bi harusi anapopendeza.
Mm. Mm.
Basi ndio neno lile pale, jambo lile pale ndio huwasababisha sana kukimbilia maisha.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo unakuwa hujitambui kwamba mbele itakuwaje.
Na mara nyingi nilikwambia Danasra, wanaume wa asili ya wanaume hawa wanakupenda ukiwa kwenu. Si una matunzo?
Ndio.
Pale unakuwa una matunzo. Unatunzwa pale. Yani kila kitu unachohitaji unanunuliwa. Sasa hujatoka bado kwenye familia kwa wazazi. Sasa wewe pale ukishatoka pale, kwanza pale kabla hujatoka wewe umependeza, kila kitu unachohitaji unapata.
Unapata.
Unavaa vizuri, unakula kwa wakati, uko vizuri. Kwa hiyo wewe pale anakuona kama kakuvutia. Sasa akuchukue sasa, akupeleke kule kwao, au ndo akuchukue tena ndo anakupeleka pale kwao, familia kubwa, atakuhudumia kama vile ulivyokuwa unaishi kwenu.
Ndio unatakiwa sasa mabinti mjitambue hapo.
Mwisho wa siku sasa, Danasra, utajikuta wewe bibi wa vijola. Maana sasa hivi vijola tu muda wote. Ujulikani asubuhi, ujulikani umetoka, au ujulikani umefanya nini wewe. Wewe muda wote vijola, tutajikuta wewe una vijola Haupendezi, umekuwa kama mtu mzima. Mtoto wa miaka 25 utajikuta kama mtoto wa miaka 50.
Kweli kabisa.
Unazeeshwa.
Wazee wanapaka hata mafuta vizuri vizuri wanapaka, wewe kila siku utaishia kupaka mafuta ya kula.
Mpaka wale wazazi wako sasa wanakuonea huruma. Wanakuonea huruma, maskini mwanetu. Sasa utamwonea huruma utafanyaje? Na yeye ndo kashataka kuolewa.
Kataka ndoa.
Utafanyaje? Utaenda kumwambia kule dai talaka urudi nyumbani?
Haiwezekani, utamshawishiji mwanao achike. Basi ndio
Kwa kweli mimi naona kama wajitambue.
wajitambue
Ikiwezekana hata mtu kama umefeli, umefanyaje, wazazi wako wanataka kuendeleza kimasomo, bora ukubali. Unajua hata unaweza ukampata mwanamume akakuyumbisha, lakini wewe una kazi yako, huwezi kuyumba.
usome tu. Sana kabisa. Hauyumbi kweli.
Unayumbaje?
Hawezi kuyumba.
Kaka, kuna kazi za saluni, kuna kazi za kushona, zipo chungu nzima. Unaweza unajikuta wewe sasa unajikwamua mwenyewe. Sasa yule mwache akafanye mambo yake. Wewe unajikuta unajiendeleza, mwisho wa siku unatoka kwenye ile familia, unapanga chumba, unaendeleza maisha yako.
Ni kweli kabisa. Najua kwamba kwanza ukishakuwa na kijibarua chako, hata kwa mume wako utaheshimika. Hata hawa wanaume wanaovalia suruali zao magotini, lakini akishamuoa mwanamke ambaye kidogo anajitambua, anafanya biashara zake, hata yeye mwenyewe kidogo huwa na hekima.
Anajituma. Ana hekima, mwisho wa siku anaweza kasema huyu mwanamke anajituma sana.
Kwa sababu nitamkosa.
Mwisho wa siku mimi ananiona mimi mtu wa kulala, naamka asubuhi na mimi ndo kama ndo mfanyakazi wa ndani, unakuwa mwanaume. Mwanamke anaenda kazini, wewe uko nyumbani. Unaandaa mara unafanya hivi, au mwingine anaamka hata saa 4, saa 5, mke wake katoka kaenda kufanya kazi, yeye kalala. Mwisho wa siku yeye kampata mwanamume ambaye wote wanaendana wanajishughulisha, wewe kazi yako kulala. Nguo hakununulie. Wapo wavulana wa hivyo wanaitwa malio, sijui wenyewe wanasema malio.
Wapo sana, wapo. Wapo.
Hataki kujishughulisha. Hadi hela ya kununua boxer anakuomba wewe. Kweli?
Kweli wewe mwanamume unajitambua kweli?
Danasra, au hapo huwezi ukajitambua.
Yaani wewe hujitambui kwa kweli.
Kwa staili hiyo wanawake wengi wanakukimbia. Wanawake sasa hivi au wadada wengi wanataka mwanamume ambaye anajituma, anajishughulisha, anajua hapa mimi sitazeeshwa, nitakuwa kama vile nilivyokuwa nyumbani.
Sana kabisa.
Maisha yatakuwa vizuri tu, sio kukaa tu unalala unamtegemea binti au unategemea kwenu. Wazazi wapo, kesho hawapo, au watakuwa watu wazima hao.
Ni kweli. Sasa nikwambie Naima, kuna watu, baadhi ya watu wengine mtoto asiyejitambua kama unavyosema kalitafuta neno huko akakuletea, kwa sababu kashamjaza mtoto wa watu mimba, na wewe kwamba kama nawe mzazi akishamleta pale bwana mzazi mwenzio sema akaja na yeye akakwambia bwana nani mtoto wako kamjaza binti yangu mimba. Sasa kama wewe mzazi unajitambua na ule mtoto anajitambua akakubalia ile mimba ni yake, sawa, utaikubali ile mimba, ndio mtoto muacheni hapa tumlee. Sasa je, huyu mwanao pale asubuhi unamuhimiza kwamba na yeye akafanya shughuli yoyote? Sio kwamba madhali tu hamna shida, mwanangu kashakuja hapa na mkwe wangu, mimi nitalea hiyo mimba. Inatakiwa na wewe mzazi pia ujitambue, kama mtoto unatakiwa ajitambue kwamba nifanye kazi kesho na kesho kutwa mzazi atafanya nini? Anaweza kama Mwenyezi Mungu akamchukua. Sasa wewe mtoto umekaa tu madhali, mimi hamna shida, babangu ana uwezo, mamangu ana uwezo, wewe utakula pale, utalala, utafanya shida zako zote zitakuishia. Hivi wewe kweli mtoto wewe unajitambua kwamba kuna Mungu? Utambua kwamba Mungu yupo. Huyu leo nipo na babangu, nipo na mamangu, nipo na shangazi zangu wananisaidia, kesho na kesho kutwa nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo inatakiwa ujitambue, ujishughulishe.
Ndio.
Wanasemaga wenyewe Waswahili walisema kambale mkunje angali mbichi.
Angali
Kwa hiyo kama hujajifundisha kazi mapema, kesho na kesho kutwa hutoziweza. Kwa sababu tena kesho na kesho kutwa wazazi wameshafariki, wewe sasa unaanza kuhaa, unahangaika.
utaziweza. Unahangaika. Na ndugu wako wengine, si ndio alivyolelewa vile. Wazazi wake walikuwa wanamwacha, ukiuliza yeye kwao kulikuwa kuna uwezo. Wanasemaga ujue familia zingine.
Wanasema wewe unafikiri watashindwa kusema?
Wanasema tumuone sasa. Yeye kazoea kila kitu pale alipo umri ule afanyiwe na wazazi wake.
Afanyiwe.
Chochote anachotaka anafanyiwa na wazazi wake. Wewe pale unafikiri wewe unajisikiaje ukiwa kama ndo mtoto wa kiume?
Inatakiwa watoto zetu jamani, mujitambue.
Wajitambue.
Sio wasichana, sio wavulana.
Sio wavulana. Pili, utakuta mimba ya kwanza ndiyo kwa bahati mbaya imepatikana kwa bahati mbaya, wazazi wamekusaidia.
Mnatakiwa mjitambue.
Utaona yule yule tena anacheza naye tena, au utasikia hii mimba tena sisi kwa bahati mbaya tushamlea mtoto hapa, huduma zote unazotaka tunakupa, sasa nenda kwenu.
Mwisho wa siku naenda kwenu, sio kama wale watu wanaweza kuachana.
Hawachani.
Hawaachani. Mwisho wa siku mimba nyingine. Mimba nyingine sasa wewe pale kama ndo mzazi kashapewa mimba nyingine. Utakaa tena unaendelea tena kumsaidia?
Lazima mzazi, yaani mzazi tutakuja kulaumiwa tu utavochoka, utavyosema kwamba wewe hivi kweli unajitambua kweli mwanangu? Mara ya kwanza nimekusaidia tu kukulelea wewe mtoto. Leo hii unaleta tena nyingine. Alafu tunaonekana wazazi tuna roho mbaya hivyo. Mfano kama mimi huwezi kuniletea japo mjukuu nahitaji, lakini uniletee mjukuu mara ya kwanza utaniambia bahati mbaya. Mara ya pili bahati mbaya.
Bahati mbaya, wa makusudi tena wewe.
Uona ni jazi ya familia tu. Mimi mwenyewe nimekuzaini wawili tu. Nyie mjaze hivyo kwa sababu gani? Tunaangalia uwezo wangu. Sasa wewe unavyozaa hivyo, basi mwanangu fanya kazi yoyote, utaki umekaa tu chini.
Ujipange.
Mimi mwanangu, mimi nataka watoto zangu jamani wote kwa ujumla hapa nchini Tanzania mujitambue.
Sana.
Kabla kufanya uamuzi wowote jitambueni kwamba mimi nataka kuoa, au mimi navocheza na mtoto wa watu, mtoto wa watu yule anaweza akapata mimba.
Nataka majukumu.
Je, mimi mwenyewe nafanya shughuli gani? Sio wewe ukiamka umekaa kijiweni tu halafu unatafuta watoto wa watu huko na haja za mimba. Unatakiwa mjitambue.
Kazi ya kubishana tena na mpira, kazi kufanya, wanabishana na mpira mpaka anatolea na macho.
Hamna. Sana tu.
Hawafanyi shughuli nyingine. Utakuta vijiweni wao kubishana tu. Utaona vijana wengi kweli wapo mitaani.
Sana.
Hata ile kusema uchungu, umri huu sasa mimi nipefikia hapa hadi vitafunio ninunuliwe na mzazi. Kweli? Kweli Danasla.
Sio kweli.
Vitafunio unahesabiwa.
Unahesabia kwa yani
Hivi vitatu vya huyu wale waliosoma nao wasaidiwe hadi wewe mtu mzima ulokaa kijiweni.
wewe mtu mzima eti umekaa tu kijiweni ukiuliza baba ana uwezo, mama ana uwezo. Sio kweli, sio kweli watoto zetu. Jamani mjitambue. Inatakiwa mjitambue kutokana na nini? Kutokana kwamba hali ya sasa hivi sawa inajulikana ngumu, lakini sasa ukiwa umejitambua utakuwa unafanya shughuli zako ndogo ndogo. Kuna shughuli nyingi ndogo ndogo za kufanya, kuna vibiashara. Sio wewe madhali kama Mwenyezi Mungu labda kakunyima elimu, umeishia labda form 4 hata la form 2. Kuna vibiashara vidogo vidogo unamwomba hata mzazi, bwana mimi hapa baba, katika akili yangu naweza nikafanya shughuli hii. Unachukua ile shughuli, baba yako anakuinua, unaifanya. Sio kwamba wewe madhali labda umefeli, umeishia labda form 4 tu, basi mimi madhali nimefeli nitakaa hapa tu, baba yupo, mama yupo, atanilisha. Sio kweli. Mnatakiwa watoto mujitambue. Kesho na kesho kutwa wazazi watakuwa hawapo. Nani wewe atakuhudumia? Nani atakulelea familia yako? Inachotakiwa tujitambue, watoto kama watoto mujitambue kabla kuwapata uamuzi wowote. Alafu pia Naima, kuna kwa hawa mabinti zetu kuna wengine pia hawajitambui. Kwa sababu gani? Anategemea kwamba nyumbani na house girl. Si umeelewa? Kwa hiyo binti huyu hufikia hatua kwamba hata nguo yake ya ndani anashindwa kufua. Hivi kweli wewe unajitambua? Leo yupo house girl mle ndani. Kesho na kesho kutwa mzazi wako anakosa uwezo, atakufulia nani wewe? Na unafikia hatua kwamba wewe unakuja yaani unakuja kutia aibu.
Ndo hapo.
Unajua sisi wazee wa zamani tulikuwa tunatumia hatutumii pedi, tulikuwa tunafua. Sasa hivi watoto sasa hivi wanapotumia pedi ndio wamezidi kuharibu.
Wanajilemaza.
Wanajilemaza. Sasa hiyo hiyo pedi unayotumia, kuna muda mwingine uchafuka hata nguo ya ndani ndogo, mtu anachukua ile chupi yake anaenda kuitupa.
Ndio.
Hivyo unajitambua kweli? Huyu mzazi wako atanunua mara ngapi?
Ndo anapomwambia sasa hapo, mama ya ndani yangu ya ndani zimeisha. Kwa staili ya kuona wengi, asilimia kubwa wasichana wanaonaga vinyaa.
Sasa ndio
Kitu cha kwake mwenyewe anaona kinyaa.
anaona kinyaa.
Kwa hiyo anataka mpaka zile nguo zake za ndani afuliwe, atamfulia nani?
Ndio maana nasema tujitambue.
Ndio kunaona utakuta nyumba zingine hata mouse girl wanakuwa hawakai.
Kweli kabisa.
Hawakai, wanakaa kwa muda tu, utaona anakaa miezi miwili, mwezi, anaondoka, kunakuwa na yale manyanyaso yale. Utakuta sio hata wasichana tu, utakuta hadi mama mtu mzima anataka nguo za mmewe afue hadi zile za ndani, bora hata hizo za nje za juu kidogo afadhali, lakini kisheria nguo za mumeo house girl anafua za nini?
Afue usikie.
Si ufue wewe mwenyewe. Utakuta hadi nguo za ndani anamwambia afue.
Yaani sasa nikwambie Naima, hawa wanaofikia hatua mpaka kuambia Wasichana wa kazi wafue hadi nguo za waume zao, hawa hawajajitambua toka usichanani.
Eh. Utotoni, si ndio hayo malezi haya, malezi.
Ehe, ndo haya yaani jinsi walivyojilea, jinsi kujidekeza, kutojitambua toka mapema, kutofua nguo, yaani kujishughulisha na kazi za nyumbani, kila kitu kufanyiwa, yaani kuto kujitambua kwamba mtoto wa kike anaamka asubuhi, yani yeye akiamka akipiga mswaki kamaliza yupo kwenye TV tu, hajui hata kusema hiki kikombe hiki usiku tumekula, nichukue hivi vyombo nivioshe, hamna.
Eh. Kufanyiwa. Ni kufanyiwa kila kitu. Eh. Na simu ne vya chai vile anaweka tu kwenye kalo pale.
Anavibwaga tu. Jamani, tumesha aba nimeamka tu chumba ninacholala japo nishike fagio nifagie ni deki, hakuna. Sasa binti kama huyu ndo kwa sababu hajitambui toka mapema, ndo hata akija kuolewa ndo kama hayo, kwamba hadi nguo za mumewe anatafuta usije afue.
Mm. Eh. Anampa yeye asigel mafuo na pia ana kile kielimu chake kile cha uongo na kweli kile cha kuwapa watu mshahara, basi anakuwa kama anawatumia kama kuwanyanyasa tuseme.
Sasa wewe sasa hajui kwamba kutokana hajitambui, ujue ile ni fursa unayompa yule dada wa kazi.
Eh. Eh.
Kwa sababu pale usione kama unamkomoa.
Eh, kumbe mwisho wa siku na wanaume wenyewe mara nyingi asilimia kubwa anaangalia nani anayemtendea.
Kumbe pale mwisho wa picha pale kwa sababu
Utaona hadi kitanda anatandikiwa.
sasa
Mwanamke yule mdada wa kazi anyoshe nguo za nani za shemeji yake, azinyoshe, afue zile nguo, yani yeye ndo kila kitu, apange chakula cha mchana atapika yeye. Siku kusema leo Jumapili sijaenda kazini, nipikie mume wangu, muda wote yupo kwenye simu tu, anachezea simu.
nimpikie mume wangu,
Sasa mdada wa kazi yule mpaka Jumamosi Jumapili apike yeye, wewe leo upo kazini uendi. Yes, ndio wewe ndio inabidi upike, umpikie mumeo chakula cha mume wako naye kidogo aonje chakula chako.
nimpikie mumeo. Chakula cha kupika na mkeo kitamu.
Kila siku apikie house girl. Kila siku apikie house girl. Wewe unafikiri hapo unajitengenezea nini?
Ndio hayo tunasema kuto kujitambua tena.
Mwisho wa siku ile house girl anakuwa sasa anakuwa anajiimarisha. Anasema hapa ngoja nipike vizuri ili sifukuzwe kazi. Mwisho wa siku wewe kupika hujui, si ushajilemaza? Kupika hujui, wali kupika unakushindwa hadi mchuzi wa nazi unashindwa. Yule house girl anapika vizuri. Mwisho wa siku wewe umesema leo nataka mwenyewe nikae jikoni, unaingia jikoni sasa unapika. Ya, anarudi mme wako sasa na au ile Jumamosi Jumapili anakula. Kama katoka kile utasikia anatoka kidogo anaenda kunyosha miguu. Karudi saa 6 saa 7 chakula ndio umepika wewe sasa mwenye nyumba. Akirudi anakula sasa kile chakula kwanza hata testa akina.
Aliziki
Anasema hiki chakula leo kapika nani? Nimepika mimi leo vipi? Nimepika vizuri. Mwisho wa siku umepika vibaya lakini anakusifia tu.
ya hela itabidi kwa sababu hana jinsi.
Ataanzaje kukukosoa na wewe mkewe? Atakwambia umepika vizuri. Mwisho wa siku pale anaogopa tu kuambia kwa kuwa yupo na mdada pale pale wa kazi. Mwisho wa siku mkiingia ndani anakwambia mke wangu leo kitu ulichokifanya jikoni leo akieleweki.
Lakini dada Ema nikwambie kitu.
Eh.
Kwa mwanamume mwingine, wanaume wengine bwana makavu live.
Eh. Eh.
Yaani hawakufichi pale pale, wanakuambia leo hiki chakula hata sijakielewa.
Pale pale anakwambia Eh.
Alafu sasa wewe unakuja kukasirika. Kwani umeniambia hivi ile?
Eh.
Umeanza kumchukia dada wa kazi pasipo sababu.
Eh. Mwisho wa siku sasa chuki zinaanza.
Kumbe kuto kujitambua mwenyewe toka mapema.
Chuki, kumfukuza au kuanza kumletea yale manyanyaso ya wazi wazi yale. Naomba kikala akirudi mume wangu kaa mbali kabisa. Au naomba kufanya hivi fanya hivi. Sasa wewe mambo yale wakati unamchukua dada wa kazi, wakati mambo yale anaanza kuyafanya wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa humo humo ndani? Kwa nini kila kitu usimzoeshe mmeo kusema leo Jumamosi na Jumapili mume wangu uko nyumbani nipike mimi mwenyewe ili akijue kile chakula. Umerudi kazini mapema jioni, ingia jikoni, mume wako akirudi ale chakula chako. Sasa sio wewe umerudi unaanza kutangaza umechoka. Dada wa kazi ataingia jikoni atapika. Si ushaona danasa anaingia anapika.
Ni kweli.
Sasa akipika pale mwisho wa siku yule mume anakizoea sana kile chakula cha mdada wa kazi kuliko cha kwako.
Na
Manake yeye kile ndo anakielewa.
kweli kabisa.
Mwisho wa siku unajilemaza kupika hujui.
Kwa sababu hujajitambua toka mapema. Lakini ungekuwa umejitambua toka mapema, toka usichana wako, unajua kwamba mimi kesho na kesho kutwa nitakuwa mama wa familia.
Kupika hujui.
Kwa hiyo natakiwa nijiandae kabla.
Eh.
Au mimi kesho na kesho kutwa nitakuwa baba wa familia, nijiandae kabla. Kwa hiyo utapokuwa umejitambua mapema, hata mbele siku za mbele hizo hautaharibikiwa kimaisha, kwa sababu utakuwa sababu ulishajiandaa mapema, ulishajitambua toka utotoni.
Eh. Ndio.
Lakini kwamba uwezi unajua Naima, huwezi kukurupuka tu, yaani ushafika miaka 25 wako ndio unaanza kujifundisha kukoroga uji.
So kweli.
Yaani lazima wa uji, lazima utupike mbichi.
Kuna wengine wanakuuliza kwamba wewe unajua kupika nini? Mimi najua kukaanga mayai tu na kupika chai.
Mdada hapo msichana form 4, mwingine form 4 kupika ajui danasra.
Mbona wapo?
Anajua kupika chai tu na kukaanga mayai, vile vitu vizuri vizuri yeye ndo anajua. Kupika ugali, kupika nini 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 mboga hajui, hajui lolote. Na sio kama karudi ile likizo utakuta watu wengine sana somaga boarding.
Ndio nasema
Sio kwamba arudi ile likizo ile sasa ajishughulishe na yale mambo yale ya kimsichana unatakiwa ufanye.
ya nyumbani.
Uingie jikoni, uoshe vyombo, ufanye usafi. Yeye ndo kwanza jamani mimi si nimerudi nani ndo kwanza nimerudi likizo. Niacheni nipumzike.
Yaani mimi shule anakwambia yaani mimi shule nishughulishwe na elimu, nirudi nyumbani nianze mikazi kweli?
Nifanye kazi ngumu. Sasa wewe shule ulikuwa unasoma, ulikuwa unapika kule. Ukuta shule za boarding kuna wapishi, kuna shule zingine kuna wafanyakazi hadi wa usafi.
Ndio.
Hawafanyi kazi chooni, wanafanya kazi tu watu wanalipwa kusafisha mazingira, watu wanalipwa.
Ndio.
Yeye kazi yake kuingia darasani tu, alafu akirudi nyumbani likizo anakwambia kachoka.
Hivi kweli unajitambua kweli? Unatakiwa ujitambue mapema kwamba mimi kesho na kesho kutwa nitakuwa katika hali gani, au utafikia umri utapofikia nitakuwa mtu aina gani.
Mm. Eh.
Lakini kutoka mapema hujitambui. Kwa hiyo hata siku zinavyozidi kwenda hutojitambua. Inachotakiwa wasichana, wavulana, watoto zetu jamani, mujitambue mapema. Yaani katika ukishajitambua mapema unakuwa umejiandaa kivizuri, kesho na kesho kutwa hautoteteleka.
Eh.
Lakini kwamba wewe umeamka asubuhi, umechukua mswaki wako, umepiga mswaki, umeoga, uko barazani unapiga stori na watu.
Umeoga,
Hivi wewe unashindwa hata kama mtoto wa kiume bado hujapata kazi yoyote pale, kuna vijikazi pale nyumbani, utamsaidia mamako hata kuoshea vyombo, kufagia fagia.
una kazi ya kujishikiza shikiza, fanya usafi.
Lakini watoto wengi wa kiume watakwambiaje, mi mwanamume.
Anakwambia mimi mwanamke.
Wewe mwanamume, kwani huoni kwamba chief cooker ni wa kiume?
Eh, wa kiume.
Sasa wewe unashindwaje kuosha vyombo?
Uko maofisini wengine asilimia kubwa wafanyakazi wa kiume, mahospitalini tunaenda, mahospitali, mahotelini.
Unashindwaje kupika? Lakini kwamba utakuta hawa watoto wa kiume ndo kabisa danaini. Watoto wa kiume wanapenda sana kukimbilia mimi mwanamume.
Eh,
Na hasa akiwepo ndani pale nyumbani kuna msichana, kuna mtoto wa kike na wa kiume.
eh. Wa kike na wa kiume.
Sasa kazi zote umuelemea yule mtoto wa kike.
Yule msichana yule.
Na kumbe haitakiwi hivyo.
Eh,
Na wewe pia ni mtoto, na wewe pia ni binadamu, unatakiwa kesho na kesho kutwa na wewe utokaa na dada yako kila siku. Dada yako huyo ataenda kuolewa kwake na wewe utaenda kuoa huko pembeni.
ndio. Mm.
Kwa hiyo je, ushajizoesha kila kitu wewe uwezi. Unajua unavyoenda utavokuwa umekuwa mkubwa, umeoa mwenyewe au atategemea mimi si nitaoa, utaoa sawa, utaoa. Kesho na kesho kutwa umemuoa yule mkeo, Mwenyezi Mungu ujue, je, yule mwanamke anaumwa, utashindwa kumkorogea hata uji?
Mm. Wengine ndo wanashindwa anaenda kununua hotelini.
Kwa sababu si ujitambue, ulikopo hata nyumbani umeshindwa hata kukoroga uji, ukiliza mimi mwanamume.
Mm.
Sio hata kama mwanamume, jifundishe na kazi za pale nyumbani. Wewe mtoto wa kiume sawa. Sasa kama sisi wengine wazazi wengine sisi tumezaa watoto wa kiume tupu. Kwa hiyo tukiona naoma tumelala watoto zetu wasitukoroge uji. Ukiuliza mimi wanaume.
Wanakoroga, wanakoroga.
Kwa sababu wanakimbilia mimi siwezi kuosha vyombo, mimi si mwanamume. Dada si yupo pale ataosha. Haya, wewe mwenzetu, wewe una dada. Huyu mwezio hana dada, wamezaliwa wanaume watupu.
Inakuwaje eh?
Kwa hiyo inatakiwa kazi, watoto wa kike mujitambue, wana wa kiume mujitambue, kazi zote ziwe sawa.
Una ziwe sawa eh.
Muende yani mujilee wenyewe. Kesho na kesho kutwa wale wazazi wenu watafariki au watakuwa watu wazima.
Watakuwa watu wazima.
Kama sasa hivi najua magonjwa ya kustoku mengi sana. Ukifika umri wa miaka 50 tu mengi mtu kastoku. Sasa mzazi ndio yuko pale kasha paralyze, wewe tena kwa sababu uko unamtegemea mzazi tu.
Eh.
Kwa hiyo wewe utashindwa hata kukoroga uji, kumkorogea mzazi wako.
Eh. Eh, hata kumfulia maanake kuna wengine utakuta mzazi wa kiume.
Kumfulia utashindwa.
Mzazi wa kiume afanye mtoto wa kike.
Haiwezekani.
Eh, hata inabidi wewe mtoto wa kiume sasa utoke umsaidie mzazi wako.
Sasa wewe uko
Eh, umlee. Maanake yeye kakulea na wewe umlee.
na wewe umlee.
Sasa hivi ndo tunavyoishi.
Ndio maana yake.
Mzazi anakulea na wewe baadaye unakuja unamlea wewe. So sio yeye sasa mwisho wa siku au kachoka, kastafu, hana taa. Wengine wana kazi zingine kiinua mgongo hawana. Inabidi sasa wewe uwe unamwangalia mzazi wako. Ukute sio sasa wewe unaanza kuelemea tu kwamba ndio umejidekeza huwezi kufanya kazi yoyote, mwisho wa siku unaanza kumhesabia siku, "Oh, mzee hapo adondoki tu."
Nikwambie Danaima, kuna mkaka mmoja ni mtoto tu mvulana.
Mm.
Yaani huyo mtoto mimi nasema hajitambui.
Mm.
Lakini mimi pia nalawama namrudishia mama yake.
Mm.
Yeye mwenyewe pale anapokaa yani mama yake kaolewa.
Mm.
Alafu yeye ndo anakaa kwa mama yake. Hapo hapo yeye
Huyo mtoto kazaa kwa mwanamume mwingine.
alafu kaja na mwanawe.
Mm.
Sasa yule mwanawe hafanyi kazi yoyote, yupo tu pale nyumbani, ana mke kaoa.
Yupo tu. Mm.
Kwa hiyo na yeye yule mwanamke yuko naye pale pale, yani wanaishi nyumba ya jirani pale, wanakuja fanya nini?
Mm.
Wanakuja wanakula kila kitu, wanapika hadi chakula cha usiku, wanabeba chakula kwao, wanaenda nyumbani kwao.
Wanaondoka nyumbani kwao. Eh.
Yani yule mwanamume pale kwa baba yake wa kufikia, ukiuliza na mama yake yupo.
Eh.
Sasa wewe hivi kwamba wewe mwenyewe mtoto ule unajitambua? Huyu huoni kama unampa mzigo yule mamako? Hata anawezekana kwamba yule mwanamume akasema huyu mwanamke anifai.
Eh.
Kwa sababu pale unatakiwa ujitambue kwamba huyu baba huyu sio babangu mzazi.
Mm.
Huyu baba huyu ni babangu mlezi.
Baba mlezi,
Sasa babangu mlezi ninavyofanya vitendo kama hivi, je, atalizika? Natakiwa wewe mwenyewe mtoto ujitambue.
ujitambue.
Ndio ninachosema kwamba namlaumu na yule mzazi, yule mzazi wa kike, yule mkubwa mwenzangu.
Mzazi wa kike. Eh. Eh.
Yeye ndio ilibidi wa kukaa naye yule mwanae kumwambia, bwana sikiliza, mimi mwenyewe hapa nimeolewa.
Mm.
Kesho na kesho kutwa mimi mwenyewe naweza nikafanya nini? Nikaachika.
Nikaachwa.
Sasa wewe una familia nyingine, jishughulishe basi kazi yoyote. Lakini wewe umekaa tu unaniletea nani?
Na ukuta tena humo ndani kama ndo kuna TV zile kubwa ukutani, kakaa tena anajigarauza sebleni pale, hana mpango wote. Simu ina bando, wengine hadi hela ya bando anaomba, mama unaibuku hapo?
Umeona eh?
Eh, mama una jelo hapo, muda wote yeye kupiga vizinga tu. Mama una hiki hapo. Yale ndo una simu tena unataka uingie mtandaoni uangalie angalie mambo ya kijamii, mambo ya nini, kila kitu wewe una kitu cha kuomba. Alafu hapo hapo kizingatia una mke.
Una mke unajitambua.
Unakuja unashinda pale. Kweli inaingia akilini hiyo bila kujitambua.
Tunasema kweli unajitambua kweli wewe mtoto unaofanya vitu kama hivi?
Kwanza aibu, halafu ujue aibu hawana.
Hawana kabisa.
Aibu wanakuwa hawana. Wanakuwa yani wao wamekuwa kama watoto fulani, kama wale watoto wa chekechea wale, ambaye yeye hajitambui kwa lolote, au kusema kwamba mimi umri wangu ulipofikia hapa nianze kujishughulisha na jambo hili moja mbili tatu. Hakuna. Ukizingatia zina watu wanavyosema sasa hivi maisha magumu, maisha magumu, kazi hakuna. Umetoka kwenda kutafuta vibarua.
Umeona, tafuta vibarua vyovyote, mbona vibarua vidogo vidogo vingi?
Mimi nachoona Darasa kwa kifupi, wajitambue, wasichague kazi za kufanya.
Kweli kabisa.
Uangalie tu kazi hii ambayo hainipotoshi, haikuharibu, sio kazi haramu.
Ya sio kazi haramu.
Ukiona kazi hii ni halali na kupatia kipato au haikuumizi mwili, haikuaffect afya, unaweza ukaendelea kuifanya ili mradi upate riziki.
Kweli kabisa. Lakini sio unakaa tu kwamba kwa sababu nikukwambia hivi Danaima, hii story nilokuambia sio ya masala, yani ni story ya kweli na huyo mtu yani kama ananilalamikia sasa hivi na sikukuu inakuja na majukumu pale na mke wangu yule mwanawe yuko pale pale na mkewe na mkewe na mtoto, kwa hiyo nimeongezeka, yani nimeongezewa familia tu.
Mm.
Sasa mpaka yule anaanza kulalamika kwa watu wa pembeni. Wewe unafikiri humo ndani kuna noga?
Mm.
Kwa sababu mpaka haja kunilalamikia mimi inaelekea kwamba nimemfukuta siku nyingi.
Hakunogi. Eh.
Maana yeye mwenyewe anaona kama ananihadisia tu story. Yaani hapa lipo na majukumu na sikukuu inaofika, si itakuwaje?
Mm.
Maana yule mke wangu naye yule mwanae siko pale pale na mwana wenyewe kaoa afu ana mtoto.
Eh.
Familia yote hiyo nimejaziwa mimi.
Ndio.
Sasa wewe mtoto unajitambua kwamba mimi hapa nilipofikia nimetafuta kuoa. Je, na uwezo wa kumhudumia mtoto wa watu au ndo nategemea mama kaolewa?
Mm. Ndo hapo ndo anapotegemea mama kaolewa na mimi pale naita mnakuwa kama wote mmeolewa. Sasa wengine ndo anasema wewe nini, wengine anakutania, wengine watakutana kwa dada zao.
Umeona eh?
Wanakwambia wewe nini? Uona kwa mtoto wa kiume kama umeolewa, wewe unakaa kwa shemeji wewe.
Umeona?
Wanataniana humo kwenye vijiwe mitaani.
Na utani najua huo ndio unasema kweli, eh.
Watoto wa kiume wanauweza utani kwanza.
Kwanza utani najua mtani najua anasema kitu cha kweli.
Mwisho wa siku unaweza ukakasirika, atakwambia nini shemeji shemeji. Wewe mwenyewe pale mbona kama umeenda kama umeolewa vile.
Kwa mmoja umeolewa tu, dada yako akiondoka na Yesu unaondoka.
Dada yako pale akiondoka akiachwa na wewe umeachika. Ndio unakuwa wewe mtoto wa kiume unataniwa hivyo na wenzako unajisikiaje kwa mfano?
Kweli Danaima, maana naona hapa wenzetu wametusimamia wanataka kuendelea na kipindi.
Mm.
Kwa hiyo kwa leo naona tuishie hapa. Sijui sasa wewe unawapa ushauri gani hawa watu wasiojitambua?
Ami ushauri wangu naomba vijana wa sasa hivi waangalie kazi wanaojichagua, wasichague sana kazi. Kazi ambayo unaona hii kazi sio haramu na hii kazi ambayo inaweza kaniingizia kipato, hainiumizi kwa chochote, unaweza ukafanya ili ujishikize pale. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapata kazi nyingine ambayo inaweza ikakuingizia kipato. Utakuta wengine wamesoma, hawataki kutafuta hata kitu chochote cha kujishikiza shikiza mtaani, anasubiri yeye tu aajiriwe.
Ajira sasa hivi mara nyingi zinakuwa zinachelewa, da Nasra.
Kweli.
Kwa hiyo mimi naomba tu wajitahidi, wapambane, msiwe tegemezi kwa wazazi.
Sawa jamani, kama alivyosema Danaima, watoto zetu jamani, kabla kutenda natakiwa kwanza mjitambue. Kwa leo tunaishi hapa, mlikuwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola na
Neema Shabani Ngalanda.
kwa.